Dar es Salaam oye! Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge na waheshimiwa wabunge mlioko hapa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa makatibu wakuu, waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti Keti Kamba, waheshimiwa viongozi wa dini mlioko hapa, tunawashukuru sana kwa dua. Mkurugenzi wa jiji na wakurugenzi wengine mlioko hapa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, madasi, makatibu tarafa, watendaji wa kata, wenye viti wa vijiji, mpaka waheshimiwa viongozi wa nyumba kumi kumi, waheshimiwa wananchi wote na waheshimiwa wadau wa stendi hii. Kwanza, kwa sababu pia ni mara yangu ya kwanza baada ya uchaguzi kufika hapa, napenda ndugu zangu wa jimbo la Kibamba niwashukuru sana kwa kura nyingi sana mlizonipa, asanteni sana. Lakini nawashukuru sana kwa kumchagua kijana Mtemvu mwenye sura nzuri, mnyenyekevu, anayewapenda wananchi wa Kimamba. Lakini nawashukuru pia kwa kunichagulia madiwani wa CCM wengi katika jimbo hili. Nasema ndugu zangu, asanteni sana. Asanteni sana, napenda niahidi kwenu sitawaangusha. Ninaposimama hapa mbele yenu ninaguswa na mengi ambayo natakiwa kuyafanya. Nimemwona pale mbunge Chaurembo wa jimbo la Mbagala. Ninajua kwa jinsi alivyoongoza kwa kura nyingi za kunipigia mimi, na nikapata kura nyingi sana, na walijitokeza watu wengi kwenda kupiga kura. Naomba Mheshimiwa Chaurembo nifikishie shukrani zangu kwa wapiga kura wako, na ningependa hata kabla sijaondoka Dar es Salaam nikafungue mradi mmoja kule Mbagala ambapo ninafikiri nitakuwa nimetimiza wajibu wangu. Lakini ndugu zangu, ninazungumza kwa dhati kwamba nina mambo mengi ambayo nina wajibu wa kuyatekeleza katika jiji hili la Dar es Salaam. Dar es Salaam imebadilika sana. Nilikuwa najaribu kumsikiliza mbunge Mtemvu alivyokuwa akijieleza hapa. Ninyi ndugu zangu wa Dar es Salaam mtakuwa mashahidi. Tuliwakosa muda mrefu wabunge wa aina yake. Na ndiyo maana saa nyingine tuwe tunajilaumu kwa kukosea kuchagua. Alivyokuwa akiomba tu pale, akinyenyekea, mimi nimeguswa sana. Sifahamu hizo heka 52 ulizoziomba ni za wizara gani, mimi ninakupa, nazitoa. Kwa sababu huziombi kwa ajili ya kwenda kujenga nyumba yako. Unaziomba kwa ajili ya wananchi hawa wanyonge ambao kwa dhati kabisa walijipanga kwenye jua na kwenye mvua, wakanipigia kura mimi na wakakupigia kura wewe na wakawapigia kura madiwani. Nakupa hiyo zawadi ya heka 52 bure ukaziendeleze kwa ajili ya wananchi hao. Nikitoka sijakupa, nitatoka na uchungu. Umenifurahisha sana. Hongera sana Mtemvu, hongera sana wananchi wa jimbo hili kwa kufanya mabadiliko makubwa. Leo tunazungumza barabara za Ubungo nyingi haziko kwa kujengwa kwa lami. Lakini nani angeenda kujenga barabara za lami kama hujaombwa?
Walikuwa hawapo wanaoomba hizo barabara za lami. Nimeshangaa kusikia leo kwamba barabara za lami katika jimbo lako ni kilomita 5 tu. Huwezi ukaamini kama palikuwa na viongozi wa bunge ambao walikuwa wanawakilisha watu kushindwa kuomba vitu kama hivi. Kwa hiyo nawapongeza sana waliokuchagua wewe pamoja na waheshimiwa madiwani, kwa sababu sasa nitakwenda kuangalia ni namna gani nitaongeza barabara zako humu ndani. Chief Executive wa TANROADS yuko hapa. Nitaomba ukapite baadhi ya barabara pamoja na mbunge na viongozi, alafu utaniletea mapendekezo ni ipi barabara tunaweza kuijenga kwa kiwango cha lami katika jimbo hili la Kibamba pamoja na Ubungo. Yaani nafurahi. Jamani, Dar es Salaam mmenifurahisha. Ukigeuka kule kuna Mtemvu, ukigeuka huku kuna Nzungu, ukigeuka huku cha Ulembo, yani CCM, CCM oye. Jamani, mnisamee kama nimefanya kosa, nataka nilisahau tu. CCM oye. Hii ndiyo nchi ninayotaka kuijenga. Unapokuwa kiongozi ni lazima upate watu ambao wanawakilisha watu. Usipopata connection huku, kazi haziendi. Kwani soko hili lilimsubiri mpaka wakati wa huyu Mtemvu aje hapa? Lakini ni viongozi wanaojituma. Mimi nataka kuwahakikishia wana Dar es Salaam, mmeanza vizuri sana. Viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, mjipongeze kweli. Mmeokoa maisha ya wana Dar es Salaam. Lakini pia sio uongo. Mtu ukiwa na chakula chako umekificha, huwezi ukapelekea mtoto wa jirani wakati mtoto wako ana njaa. Dar es Salaam yote karibu ilikuwa ni watoto wa jirani. Nikificha nitakuwa na wadanganya. Sasa mmenizalia watoto asilia. Hongereni sana Dar es Salaam. Maendeleo hayana chama, lakini lazima kiwepo na chama kinachotoa maelekezo. Haya yote yameandikwa kwenye ilani ya uchaguzi kurasa 303. Sasa unapochagua watu kama wakina Mtemvu na wabunge, mkamchagua na rais, mkachagua na madiwani, mimi mmenirahisishia. Mmenirahisishia kuchapa kazi kweli kweli. Na ndiyo maana linapojitokeza swala la kufanya mabadiliko katika kuhakikisha mambo yetu yanafika haraka, lazima niyatekeleze. Kwa hiyo nimeanza na hili kwa mbunge wenu ambaye pia amezungumzia kuhusu maji, na watu wangu wa maji wanasikia. Nina uhakika mambo haya yatakuwa solved. Alafu unapata raha unapoombwa pia kwa lugha nzuri. Mtu unaombwa kwa kutukanwa tu, na wewe unamtukana kwa kumnyima miradi, kwa sababu nao waomba sio malaika. Ni malaika tu anaweza akatukanwa bado akakusamehe, lakini kwa binadamu mwenye moyo wa kawaida anahitaji pia kuombwa kwa unyenyekevu. Kwa hiyo nimefurahi sana. Kwa hiyo hili swala la maji, swala la barabara na masuala mengine, ninaomba wanaohusika muanze kulishughulikia kwa kikamilifu. Hata kama pamepunguka kiasi fulani, tutaangalia mahali gani tunaweza tukanyofoa na kupeleka. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Kibamba, hamkukosea, tembeeni kifua mbele.
Usisahau kusubscribe,